Niliona hali ya ukame itakayoambatana na magonjwa ya mlipuko. Niliona mifugo mingi ikidhoofika ikiwemo nguruwe, ng'ombe na wanyama wengine, sambamba na mifugo ya ulinzi hadi mbu, yani mbwa. Haleluya! Lakini matukio haya, ili janga litaambatana na utumiaji wa madawa. Amen. Na utumiaji wa nini? Kwa mfano, malisho yatakuwa ni adimu sana. Malisho ng'ombe zile, malisho yatakuwa nini? Adimu. Vyakula kwa mifugo vitakuwa duni sana. Nini kitafanyika? Itapelekea wao kutumia madawa, na haya madawa yataathiri mfumo wa maisha ya nani? Ya mwanadamu. Sambamba na hayo, vipi kuhusiana na wanyama wa majini? It means hata samaki watapungua. Mnanielewa? Samaki sahizi wapo wengi wengi, eti kuna kipindi samaki nao watakuwa duni, kila kitu kitapanda gharama, na ni kipindi ambacho pia fedha zitakuwa duni, na watu ambao wenye fedha, fedha zitakuwa hazina thamani tena kwenye maisha yao. Mifugo itaathirika, shughuli za mwanadamu zitafanyaje? Zitaathirika, kwa sababu ninaona kama jua linashuka. Amen. Mifereji ya maji inakata, shughuli nyingi za mwanadamu zitaathirika. Hii ni 2025 na kuendelea, haujanielewa? Na ni kipindi ambacho watu wengi watamrudia Mungu. Hifadhi chakula ndani, vitu vikiwa chini, ukiwa una uwezo wa kununua, nunua. Kutakuwa kuna uamsho mkubwa sana wa kanisa la Mungu duniani, lakini niliona kuzimu ikipanga namna ya kubana uhuru wa ibada, kwa sababu Mungu amekusudia kuliinua kanisa lake, kuwainua watu wake wamrudie, na ndipo adui atakapopiga uhuru wa nini? Wa ibada. Sema amen. Atapigaje? Atatumia viongozi wakubwa sana wa kidini wenye influence katika mataifa. Mnanielewa? Viongozi wenye influence kubwa. Niliona mabadiliko katika mfumo wa elimu, teknolojia, shughuli nyingi kuanza kuendeshwa kupitia kwa njia ya nini? Teknolojia, yaani kompyuta. Mungu natusaidie. So kutakuwa kuna mabadiliko ya mitaala, lakini pia mambo mengi sana wataingiza kwenye mfumo wa nini, kuanzia primary, sekondari na kuendelea, sio chuo kikuu tu. Hii ni kwa shule, yaani mtu atakuwa akiingia kwenye kompyuta anapata detaili zako zote. Tunaona wawekezaji kutoka Japani wakiongezeka, lakini sambamba na hilo niliona viwanda vya magari Tanzania. Niliona baadhi ya mipaka ikiwa wazi. Naona chakula kinatoka Tanzania kwenda nchi za jirani. Naona chakula, nafaka na mazao kwa ujumla yanatoka Tanzania naenda nchi zingine ikiwemo nchi jirani. Chakula gani? Michele, mahindi, ngano na kadhalika. Okay, ninaona matukio mtandao wa madawa ya kulevya kupamba kasi. Watakamatwa lakini hawatakamatwa wote. Amen. Ninaona hili tukio lakini ninamuona Mchina. Alafu ninaona madawa ya nini? Ya kulevya. Hao wananaswa, watanaswa. Ninaona tukio madawa ya kulevya ya kutosha tu. Ni mtandao mkubwa sana na watu wanaifanya hiyo kazi. Mungu natusaidie. Ajali, maajali haya hasa barabara ya Dodoma. Mimi sijajua, ila nilisikia tu sauti kaniambia kwa matukio yaliyotokea, baadhi ya matukio yaliyotokea mwaka 1997 yatajirudia 2020. Sijajua ni matukio gani. Haleluya. Nilionyeshwa picha ya wazee wa zamani sana 1997 yatajirudia mwaka 2000, ila ngoja, kutakuwa kuna matukio, sema amen, ya watu kushikwa na vitu vya kishirikina. Haleluya. Watu watashikwa na vitu vya nini?
Hichi kipindi cha uchaguzi, mambo ya ajabu yatatokea. Mpasuko kwenye chama cha upinzani, kwenye vyama vya siasa hapa Tanzania kuna chama ambacho hakitawali, lakini hicho chama pia ni maarufu sana. Haleluya! Ninaona mpasuko na ninaona dalili za watu kugeukana wao kwa wao, na tunawaombea Mungu awape neema, kwa sababu ndani ya hicho chama kuna watu ambao wana ushirika na chama kingine chenye nguvu kuliko chenyewe. Sijui mnanielewa. Kwa hiyo kutakuwa kuna matukio ya ajabu, watu viongozi vamiwa. Lakini pia nini niliona kingine kwenye chama tawala na chenyewe kutakuwa kuna vifo. Haleluya, watu watauana. Kutakuwa kuna taarifa mbaya sana kuhusiana na chama tawala. Ninaona watu wanahukumiana, wengine wapo ndani ya chama lakini kiuhalisia hawapo pamoja na chama, ila wako ndani ya nini? Ila wana kabineti yao ambayo ni kinyume cha wanachama wenzao. Sijui mnanielewa. Watu wanapanga mikakati, wao wanachotaka wanaitaka ni nchi, si ndio hivyo? Kwa hiyo wako ndani ya chama, lakini kiuhalisia wapo ndani ya nini? Wanatengeneza mfumo.